Bado tunaendelea kupokea maoni tofauti tofauti ya ndugu jamaa na marafiki, wadau pia wa soka kuhusiana na sakata la Chama kutoka Simba kuingia Jangwani. Nataka tuzungumze na brother hapa. Boy, inakuwaje?
Fresh habari.
Mambo vipi?
Ah, alright, uko poa.
Tuzungumze story ambayo ina trend sana kwenye mitandao ya kijamii. Kwanza wewe ni timu gani ya Tanzania?
Bwana, mimi Simba ya Tanzania na Liverpool ya England.
Simba, mnyama kabisa. Unawezaje kuzungumza kuhusiana na Chama kwa sababu ni mchezaji ambaye amewasaidia misimu yote ambapo mlipokuwa naye. Sasa hivi amehamia Jangwani ambapo ameshatangazwa rasmi, ni mchezaji wa Jangwani rasmi. Hii ikoje kwako?
Ah, mimi na kawaida kwa mwenyewe siku nyingi kwa nadhani aondoke kwanza. Yaani Chama kwa siku nyingi tukaondoke. Kwanza tuliingia mara last season kwenye pre season ya kwenda wapi kwa kwenda Uturuki. Ushafahamu bwana kwenda. Sasa mimi kwa Chama siku nyingi kwa Chama kwa msaada wote na mguu kwa Chama ikashazeka kwanza. Na mguu wake mbwa anapiga mguu mmoja.
Wanasema haya ni maneno ya mkosaji.
Hakuna tu ni tutajia mbele tajia kwa kumtaka tajiri. Tajiri angemtaka ile angesaini, tajiri kumtaka sio tu nje. Mimi binafsi mwenyewe aondoka nikasema alhamdulillah.
Kweli?
Wallahi nakwambia kwanza kwa tulingia yeye afanye msimu sisi tupotee Chama.
Chama ndiye amesababisha nyinyi mpaka mmepotea msimu huu.
Yeye kasababisha sasa analingalinga mechi na Yanga, sio anauza mechi na Yanga inainonga. Hivi kwa mzee kwa pendo kama huku hapa. Sio kiondoka Chama nao kuna kwa pendo, sio kwa tunampenda zaidi mwanao.
Lakini mmepoteza huu mwaka wa tatu nadhani kama sikosei, mmepoteza. Unasemaje kwamba Chama ndiye sababu na wakati mmepoteza huu mwaka wa tatu pia?
Kwa msimu huu ulisha. Yaani Chama iko kikwazo kwa kimoja chavo. Alishuka kiwango, sio Chama yule tunamzoea Chama miaka mitatu iliyopita nyuma iliyopita, sio Chama huyu tunamjua.
Soka kwa vile ameondoka.
Sasa kwa vile ondoka kiwango tu time kikachoka, kiwango kimeshuka vile vile na mambo yake ya mara siwezi mara hivi mara hivi yote sisi yani binafsi mimi mchanga Chama bondoka nimeona vizuri, nimefurahi.
Kwa hiyo sasa watani wenu wa jadi maanake Yanga wanaenda kuwaadhibu nyinyi vizuri sana kwa sababu ukiangalia huku unamkuta Chama, unamkuta Pacome, unamkuta Aziz Ki, miguu ya ajabu, kuna Mkude. Yaani unaona kabisa kikosi ambacho kimeshiba. Kwa hiyo nyinyi mtakuwa katika hali gani sasa nyinyi wazee wa Msimbazi?
Chama ngoja Aziz Ki, Pacome wachezaji wazuri sana ni wazuri sana, mimi nakubali. Mimi boss mimi nakubali wazuri sana wachezaji wao waliotaja. Sasa kwa sheria ya Chama labda abadilike kwa pale kwa Yanga pale yeye iko very slow. Sisi yani anza kapata namba lakini hawezi kumaliza dakika 90 kama kwa Simba.
Kwa hizo dakika atakazozipata maana yake si anaenda kufanya maajabu alafu anatoka.
Mpira yani mpira sio mdomo, ni mpira kwenye pitch ndio mpira. Hata Zekia tukujua tukajua ile ligi kianza itakuwaje. Sababu mpaka tuone kwa ubora wao ule uliisha msimu uliopita au vipi msimu huu mpya utakaoanza.
Kwa hiyo sasa mmejipangaje na unalipi la kuzungumza kuhusiana na msimu huu ambao unaenda kuanza siku za hivi karibuni?
Viongozi wetu wanachache, kuna Mutale pale, kuna Mpenzi, wachezaji wengi tu. Yani msimu wa kuja mimi nitaanza hata leo naomba. Yani Yanga kingia tunapiga zetu tunarudi tena kwao.
Mna hasira sana na zile tano ambazo mwachapa, tuseme saba.
Sasa vibaya mno, sisi tuna hasira nao yani. Wanaenda kwa ile msimu anza taka ile ligi anza leo.
Zitarudi?
Zitarudi na kwamba kwa wachezaji waingia sasa hivi. Hapo foto wadogo Chama mtu mzima yule. Miaka 34 plus 34. Au ingia miaka 22, 20, 18, rafiki kuna nini? Pembeni unamkuta Kisambi, Chasambi, unamkuta Barua. Hapa kuna nani? Kuna mkandaji Kibo, kuna nini tena? Alafu mbele kuna mtu huyo, yani anafanya hivi tu mpira kichwa. Anafanya hivi ti. Yani huyo aruke ni anafanya hivi. Utamjua Yesu baadaye. Mimi nakwambia mdudu mtangazaji.
Ni hatari sana.
Hatari nakwambia. Yaani wewe aruke na anafanya hivi. Mpira vichwa vya.
Unasema kwamba Yanga shughuli wanayo msimu unaokuja.
Yaani sio Yanga, timu yote tuna Simba shughuli wanayo. Timu yote tuna Simba shughuli wanayo. Yaani sisi mechi finali kwa. Yaani kila mechi kwa finali.
Au sio? Unafahamika kwa majina gani brother?
Mimi naitwa Omar Luka.
Asiyekuwa na akili.